Watazamaji, hili ni zao la pilipili hoho, ni zao ambalo lina faida sana tena sana tu. Leo napenda niwafahamishe ni jinsi gani pilipili hoho inatakiwa kulimwa. Pilipili hoho kwenye kitalu inachukua siku 25 mpaka siku 30 ndio inatakiwa uihamishe uipeleke kwenye shamba. Shamba lako linatakiwa uliandae vizuri, lazima ardhi yako iwe tifutifu. Kwa maana hiyo namaanisha inatakiwa uilime vizuri kabisa. Kwa maana hiyo, endapo ukilima vizuri, hata mmea wako ukiuweka shambani hauwezi ukahangaika, kwa sababu ardhi unakuta tayari iko tifutifu kama unavyoona mie hapa. Ardhi yangu hii ni nzuri na ubora kama unavyoiona. Na katika uendaaji wa mashimo, yani shina hadi shina kama unavyoona. Space lazima ziwe za karibu karibu, sio za mbali sana. Kwa maana hiyo kama futi moja, yani unapanda futi moja moja. Kwa maana hiyo uwezo ukapanda futi mbili hadi shina. Kwa maana hiyo inatakiwa upande futi moja hadi shina. Kitu kingine kinachotakiwa wakati unapandikiza pilipili hoho, lazima kwanza natakiwa uwe na mbolea ya kupandia. Kwa maana namaanisha yani mbolea za kupandia zipo nyingi tu, aina tofauti tofauti, unaona eh? Kwa maana hiyo ukishapandikiza, ukishapandia mbolea ya kupandikiza, unakaa siku 15 unarudishia tena mbolea. Kwa maana hiyo unakuwa unahesabu siku 15, urudishia tena mbolea, ili mradi mmea wako uende moja kwa moja, usije ukadholofika kulingana na lishe. Kwa maana hiyo ikiwa unaupatia maji ya kutosha, mbolea za kutosha, mmea lazima uende vizuri kama unavyoona namna hii. Kitu kingine, pilipili hoho huwa inashambuliwa na wadudu. Kwa maana hiyo dawa inatakiwa unapulizia. Dawa zipo aina nyingi sana ambazo za kupulizia kuhusu kuzuia wadudu, lakini kuna dawa moja tu ambayo inafaa kupulizia kwenye pilipili hoho. Yenyewe inaua kila aina ya mdudu. Kuna dawa moja ambayo ni kiboko sana, ambayo inatumika sana, ambayo tunaitumia kwenye zao la pilipili hoho, huwezi kusumbuliwa na wadudu kama unavyoona. Dawa zingine nitakutajia tu majina. Kwa mfano kama ukungu. Ukungu ni dawa ambayo inazuia ukungu pamoja na mambo mengine. Kuna booster zipo ambazo booster za kufanya mmea wako uwe kijani, lakini mimi kama mimi huwa natumia Super Grow. Super Grow kwa sababu inafanya vizuri sana shambani. Sitaki niwe mroho ambao wa kugundua kitu alafu nisiwaambie wakulima wenzangu. Super Grow ambayo ni mbolea ya majani ambayo inafanya vizuri sana shambani, na sio kwamba ni mbolea tu ya kufanya majani yawe vizuri, pia inaongeza mavuno hiyo Super Grow. Kama unavyoona shamba lipo lina kijani mwanzo mwisho yani. Kama unavyoona shamba lina kijani cha kutosha. Kama nilivyosema tu, zingatia sana tarehe za kuwekea mbolea, zingatia sana tarehe za kupulizia dawa. Kwa maana hiyo ukipangilia kwamba utakuwa unapulizia siku wiki hadi wiki au siku 5 hadi siku 5, inatakiwa uzingatie ili wadudu wasije wakakuvamia shambani. Shamba lako linatakiwa liende vizuri kama unavyoona namna hii.